Mtazamaji wa Gel TV, napata nafasi ya kuzungumza na mwanafunzi mwingine ambaye siku ya leo anaelekea nchini India kwa ajili ya elimu yake ya juu. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Joshua.
Joshua, leo ni siku yako ya kihistoria. Unajisikiaje?
Najisikia furaha, yeah. Furaha isiyoweza kuelezeka. Yeah, ndio.
Leo ulisubiri kwa muda gani au kwa hali gani?
Nisubiri kwa muda mrefu. Yeah, ndio. Kwa kuwa na fikiria sana kuhusu siku ya leo, ndio imewadia, ndio kwa sasa hivi nasherehekea.
Unaenda chuo gani na unaenda kusomea nini?
Na chuo kinaitwa Lovely Professional University, ipo India. Naenda kusomea Computer Science and Engineering diploma.
Kwa hapa Tanzania wewe ni mhitimu wa shule gani?
Ah, okay. Mimi ni mhitimu wa Feza Boys Secondary School. Yeah, ndio.
Na kwa nini umeamua kuchagua kozi hiyo ambayo unaenda kusomea?
Nimeamua kuchagua kozi hiyo kwa sababu napenda kompyuta na pia ningependa kuspecialize, kujifunza jinsi ya kufanya kazi na kompyuta na pia kutengeneza programs na applications.
Unawaahidi nini Watanzania ambao wanakutazama, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki?
Nawaahidia kwamba wazazi, nawaahidia mtafanya vizuri, tasoma kwa bidii, ndio.
Asante sana. Niko na baba pia hapa. Baba, habari yako?
Nzuri kabisa.
Mtazamaji angependa kujua anazungumza na nani?
Nazungumza na Paul Michael Nandrie, ndio mzazi wa Joshua Paul.
Leo ni siku ya aina gani kwako?
Ya, ni siku ya furaha kwa sababu huyu mtoto wangu alitamani sana kwenda kusoma kompyuta. Actually anataka kufanya biashara ya kompyuta baadaye. Tangu akiwa kuanzia form 2 alianza kuonyesha nia ya kusoma kompyuta, na baadaye tukafikiria atasoma wapi. Na baada ya yeye kuendelea kusoma ikaonekana kabisa kwamba ana nia ya kusoma nje ya nchi kwa ajili ya kupata knowledge zaidi ya computer science. Kwa hiyo sisi imetuumiza vichwa kwa muda mrefu, lakini leo tunafurahi kwamba tuko hapa airport kwa ajili ya kumsafirisha kwenda India kusoma kitu ambacho yeye mwenyewe alichagua kusoma.
Alishawahi kuwa mbali na nyumbani kwa muda wote, kwa muda labda mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu?
Tofauti na kuwa shuleni alivyokuwa anasoma O level form 1 mpaka form 4, kwa sababu alikuwa ni body ambao ni miezi ile minne na baadaye wanafunga, hajawahi kukosa nyumbani kwa muda mrefu kama kipindi hiki ambacho akienda India tunaamini tutammiss.
Nataka nikuulize hilo kwamba labda hauogopi sasa yuko mbali na wazazi?
Ya, sasa bahati nzuri kitu kimoja wapo ambacho kimesababisha mpaka tukaona kwamba akasome India ni kwa sababu ya mifumo walioiweka watu wa Global Education Link, kwa sababu the way walivyoiweka ni kama vile wao wanakuwa kama mlezi, kama mzazi kabisa. Kwa hiyo baada ya kuichunguza ile mifumo yao tumejiridhisha kabisa kwamba tusiwe na wasiwasi, kwa sababu Global wana network nzuri, wana mifumo mizuri ya kuendelea kuwalea hata wakiwa kule India kama wazazi.
Na siku ya leo unaondoka na baadhi ya staff wa Global Education Link, wanaondoka nao, hawakuwasindikiza mpaka wafike vyuoni. Hii kwako ina maana gani?
Haya, nimefurahi sana, hata mimi mwenyewe nimesema nikashuhudie kwamba je, wanakuwa nao mpaka mwishoni, kwa sababu ndo kwanza ni mtoto wetu wa kwanza, na kwa maana hiyo tusingeweza tu kumwacha barabarani, na tumefurahi kwamba tuko na watu wa Global Education Link na tunaona kabisa kwamba kweli wako serious na they are really professional. Na mimi ule wasiwasi ambao nilikuwa nao na ambao kwa kweli wengi tumekuwa nao kama wazazi kwamba wakienda kusoma nje kwa muda mrefu inakuwaje masuala ya ulezi, kwa sababu kuna swala la kusoma lakini pia kuna swala la ulezi. Lakini wao naona Global Education Link wamejipanga sana kwamba wataendelea kuchukua ile sehemu ya wazazi. Kwa hiyo hiyo imenipa faraja na nilivyowaona hapa na kwamba wanasafiri nao mpaka kule kufika kule, mimi kwa kweli ilinipa faraja na nikaamua kwamba basi kijana aende, na tuna imani kwamba atakuwa mikono salama.
Una neno gani sasa kwa wazazi wengine ambao nao wana maamuzi hayo, hawajui wapi pa kwenda, hawajui nini cha kufanya, wana wasiwasi kama uliokuwa nao mwanzo?
Ya, mimi ni ushauri ambao nataka nitoe tu kwa wazazi. Hata sisi wenyewe tulikuwa na wasiwasi, tukasema kwamba kijana akiwa amemaliza tu form 4 alafu anaenda kusoma nje ya nchi bado anakuwa ni mdogo sana. Lakini kumbe watu wa Global wameshaweka mifumo. Kwa hiyo nitaka tu kueleza wazazi wenzangu kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu watu wa Global Education Link tayari wameshatengeneza ile mifumo na mifumo yao ni mizuri tangu ile siku ambayo ya kwanza kabisa wanavyoanza, lakini pia wanafuatilia kule shuleni kule masomo yao, kitu ambacho ni kizuri kabisa. Hata kijana akiwa mdogo zaidi wana bado ile masuala ya ulezi kama mzazi, ile Global Education Link wanabeba lile jukumu. Kwa hiyo hiyo iwaondolee wasiwasi sasa, ili wawaruhusu vijana wao hata wakiwa wadogo waende wakasome. Na bahati nzuri ni kwamba wanazo Tunasema ni success stories. Kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya kufanya maamuzi nilikutanishwa na wanafunzi ambao wameshawahi kumaliza kwenye vile vyuo. Nikaongea nao, nikawauliza maswali, wakanijibu kabisa na nikaridhika kabisa kwamba basi Global Education Link wamefanya kazi kubwa sana ya kuweka ile mifumo. Lakini pia wanaunganisha na wazazi pia. Wanaunganisha na wazazi. Kwa hiyo ile kuunganisha tu wazazi pia na yenyewe naona ni mfumo mzuri ambao wameweka, na naona they are very creative watu wa Global Education Link. Kwa hiyo wazazi wasiogope, kwa sababu pia unaunganishwa na wazazi wengine, ambapo in case ikatokea tatizo lolote, maana yake kuna wazazi wengine tena umeunganishwa nao ambao wanaweza kusaidia pia kutatua changamoto yote ambayo inaweza ikajitokeza. Kwa hiyo wasiogope, wazazi wenzangu wasiogope, wawasiliane tu na watu wa Global Education Link, watawapa ushauri wa kutosha wa kuwawezesha sasa kulea watoto wakasome nje ya nchi ili wapate exposure kubwa zaidi. Yes.
Global Education Link ni wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, na kauli mbiu ya Global Education Link wanasema we show you how. Hii ni Gel TV, mimi ni Daniel Mgogo.